Kuchukua mtumbani zile nguo. Yaani anafika anazoa. Kipindi hicho nguo zilikuwa 250, 500, imezidi sana. Nguo shilingi 1000. Kwa akifika nyumbani anachagua zile za size ambazo zinazomtosha, ambazo hata mimi kidogo nikivaa kiasi naweza zikani, kwa sababu tulikuwa nafanana miili na babangu. Afu zile kubwa ambazo yeye hazimtoshi sasa ananiachia mimi. Imagine hii shati jamani, mnaiona eh? Hii shati nilipewa mwaka 2003. Sasa nashangaa ni mimi au shati nazidi kila nikikua inaongeza kama nimebaki kimo cha 2003. Si umeona jamani? 2005 na nimeitunza mpaka wajukuu watakuja kuiona. Huyo ndo babangu. Na kitu kinachofanya hivyo yawezekana ni ilikuwa kunikomoa. Unajua utoto mimi nilikuwa na tabia kukojoa kitandani. Yaani na nimeanza kukojoa kitandani toka niko darasa la kwanza mpaka naingia la saba. Yaani mimi ni kukojoa. Na mzee wangu alikuwa anachapa. Yaani hakuna mzee ambaye amechapa kama babangu. Babangu alikuwa anakuchapa, umekosea, anakuchapa. Ile fimbo ambayo umemletea ni ndogo, anakuambia sasa nenda kalete fimbo ambayo mimi nitakuchapa nitaridhika. Kwa hiyo atakuchapa fimbo imeisha, akasema unajua nenda kalete fimbo ile kubwa ambayo mimi napenda. Kwa hiyo unachapwa tena. Na kilichokuwa sababisha mimi nichapwe, unajua sasa hivi tuna neema ya wokovu tukiwa bado vijana. Babangu mimi hakuwahi kumjua Mungu. Yaani naambia ukweli, babangu mimi kitu alichokuwa nakipenda zaidi mpaka sasa hivi ni pombe. Na hakuwahi kunieleza kuhusu masuala ya kujisimamia kiroho na nini kiimani, kuomba. Sasa unajua utoto mimi nilichokuwa napitia, usiku umelala, wakazi wa Mbeya wanaelewa, kuna kiubaridi fulani hivi saa 11, saa 10 kinakamata hivi. Mwana shetani anakotokea huko bwana anakuotesha kwenye kona. Wa! Umeona eh? Sasa unajiuliza, huyu mjomba nimetoka kukojoa saa 9. Sasa hivi anakuja. Sasa anakuja ile mida anakuotesha mibu, ulikuwa unawasindikiza rafiki zako. Unarudi mwenyewe giza limeingia. Maana umeshika jomba kwenye kichaka, kwenye mianzi. Sasa katika kujali kujitetea inabidi ukimbie, kukimbia unaona nyumbani ni mbali, unaingia kwenye kichaka. Ukishaingia kwenye kichaka tu mkojo umekubana. Ah, unaamua kushusha vitu. Unamalizia tu. Ah. Tayari ushaharibu ndani. Kwa hiyo ukiamka asubuhi hauna cha kujitetea. Tena ukiamka asubuhi unamfuata tu baba. Ah, mishaharibu tayari. Kwa hiyo ni hukumu. Kwa hiyo mzee wangu alikuwa akikuangalia kama hana muda kukupiga na kupiga kofi mpaka unaona nyota na mchana unaziona nyota. Sasa hali ikaendelea kila siku mimi napigwa yani. Sasa unajua katika hali ya utoto nikawa naifikiria kwamba hii hali itaisha lini? Mbona kila siku napigwa yani na mzee wangu haelewi. Nikasema na of course babangu mimi alitutesa sana. Yeye alikuwa anaenda kunywa kurudi nyumbani mpaka tumfuate. Kwa hiyo zile gharama zote sisi tulivyokuwa tunapitia, bwana mzee anakunywa na mkokota kaweka shati kwenye naniliu. Na sasa hivi akipiga simu anauliza ndugu zangu, vipi huyo dogo anaendeleaje? Hajafuata tabia zangu kweli jamani? Mimi kwa kufuata ulevi. Hivi unavyoniona. Mimi kwa kwenda kunywa nani vilabuni. Sasa kipindi hicho ni zile pombe za kienyeji. Ukiona amekunywa bia, ile siku.